Alibaki yeye, yani pale alibaki yeye na mama mdogo ambaye ni mke wa marehemu baba mdogo. So alibaki yeye na sister mwingine mkubwa. So nilipofika kuna wazee walikuwepo pale na wazee wananitambua, walikuwa wananijua, wananisikia. So nilipofika wakasema karibu, umerudi nyumbani kwako, sasa huku ndio kwako. So ilikuwa nzuri, lakini maisha yale nilikuwa sijazoea. Kwa kitu ambacho nilikuwa naona kinaweza kikatokea, nikaona okay, sawa, naweza nikakaa.
Ulikaa Machame kwa muda gani? Na wakati unaondoka ulimwambia mwenzio, bwana, mimi kama vile napotea kidogo hivi, nataka nikae ni lay low hivi for a minute kabla sijarudi. Ulimweleza hivyo?
Bahati mbaya sikupata nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu nilikuwa siwezi kuwasiliana naye kwa njia nyingine yoyote ile. Pia dada yake alikuwa haelewi nini kinaendelea. Nilichokifanya mimi niliondoka tu. So alinitahadharisha pia akaniambia wewe ondoka. Huku sisi tutajua nini cha kufanya, lakini wewe ondoka kwa sababu kama itashindikana, kwa ninavyomjua mwenzio hawezi kukubaliana na kinachotakiwa kufanywa. Itakuletea shida wewe, wewe ondoka tu. So niliondoka, tulikuwa hatuna mawasiliano yoyote tena.
Na ulirudi baada ya muda gani? Na je, ulirudi baada ya kusikia kwamba bwana mambo yako clear tu, kwa mna tatizo wala nini, wewe rudi, au ilikuwaje mpaka ukaamua kurudi?
Nilirudi baada ya miezi miwili. Nilivyorudi sikurudia tena pale nilipokuwa nakaa, ijapokuwa tena shule nikawa nimedelay karibu miezi miwili. Sikurudia tena Manzese. Nilirudi nikawa nakaa kwa mshikaji wangu fulani hivi, kwa watu ambao walikuwa na ambao nilikuwa wanafahamu mimi naishi Manzese, walikuwa wanajua bado kila mtu alikuwa ajui mimi niko wapi.
Ulifikia wapi sasa safari hii?
Nilifikia Kimara, ndio source ya mimi kuanza kuishi Kimara. So nilifikia kwa mshikaji wangu Kimara na nikaa karibu miezi mitatu na zaidi. Bahati nzuri shule ambayo nilikuwa nasoma kulikuwa hakuna mtu ambaye anatoka mtaani tunasoma naye kule. So kwangu haikuwa mbaya. Nilikuwa natoka kule naenda shule.
Hivi ilikuwaje ukawa unaenda shule unaacha, unaenda unaacha? Utaratibu wa shule siwaga unapelekwa na mzazi au mlezi. Wewe ni nani alikuwa anakupeleka?
Huo ulikuwa ni moja kati ya mitihani ambayo nilikuwa nakutana nayo sana sana sana. Na bahati mbaya ni kwamba nilikuwa mtundu still, nilikuwa napenda muziki. Sometimes shule nisiende kwa sababu nilikuwa free. Hakuna mtu alikuwa anani limit sana kwamba shule nenda usiende shule, zaidi ya mtu ambaye nilikuwa naye karibu. Mwisho wa siku.